Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanadamu yoyote katika maisha yake huwa ana madhabahu. Madhabahu ya maisha yako. Usipokuwa na madhabahu hauwezi ukafanikiwa. Watu wa mataifa, watu wa giza wanaojiita wapagani huwa wana madhabahu. Ndio maana wanatoa makafara. Mtu akiambiwa mtoe mzazi wako anamtoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanuni ya madhabahu. Kwa nini kila mwanadamu anatakiwa kuwa na madhabahu? Kwa sababu ndani mwake ameumbiwa kuabudu. Amina.
Amen.
Ameumbiwa kufanyaje?
Kuabudu.
Kuabudu. Wewe binafsi usipotengeneza madhabahu, jua kabisa hautafanikiwa kwa chochote. Hata kama utafanikiwa, hautafika mbali. Jitahidi sana kwenye maisha yako kujenga madhabahu yenye nguvu. Tengeneza mahusiano yako binafsi na Mungu unayemwamini kama ni muumbaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajua Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Unao uwezo wa kujichagulia unataka utengeneze mahusiano na Mungu yupi. Sisi wanautakaso hapa tumetengeneza mahusiano na Mungu muumbaji. Ndio maana kila topo leo anaumba jambo jipya kwenye maisha yetu. Mungu mmoja katika nafsi tatu, ambaye ndiye Mungu wa Eliya, ambaye ndio Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Tengeneza madhabahu. Kwenu kuna madhabahu za mashetani. Kwenu, kijiji chenu, mtaa wako kuna madhabahu za mapepo. Ndio maana vijana wa nyumbani kwenu wameharibikiwa wote. Vijana wa mtaa wako wameharibikiwa wote. Mabinti wa mtaa wako wameharibikiwa wote. Kwa nini? Kwa sababu kuna madhabahu. Mtoto akifikisha miaka 13 kwenda mpaka miaka 18 ameharibikiwa. Akiingia kwenye miaka 19 ndio ashikiki kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imekupasa kutengeneza madhabahu.
Amen.
Imekupasa kutengeneza madhabahu.
Amina.
Tengeneza madhabahu. Jenga madhabahu.
Amen.
Unaiamini madhabahu? Kanisa ambalo unaliamini, ile madhabahu unasema ijibu, iombee hiyo madhabahu. Ikiwa sio madhabahu sahihi, Mungu aigeuze, Mungu aitengeneze hiyo madhabahu halisi, itoe majibu ya watu, itoe uponyaji wa watu, itoe baraka za watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe binafsi usiposimama kwa zamu yako, unadhani nani atakuja asimame? Wewe ambaye Mungu amekuweka kizazi hiki, imekupasa kujitambua na kujielewa, kwa sababu wewe si mwanadamu wa kawaida, kwa sababu tunaamini kabisa wewe ni kiumbe ambaye umevaa mwili wa mwanadamu, umepewa kuishi. Haleluya, umepewa kuishi.
Amen. Amina.
Biblia inasema, mimi nimesema ninyi ni miungu midogo midogo, wana wa aliye juu. Kwani kunaweza kuwa kuna miungu? Babu yako anaweza kuwa alikuwa ni muungu. Miungu ni wengi, mmoja ni Mungu. Kama Musa alivyokuwa ni Mungu kwa Farao, ile Kutoka 7 mstari wa kuanzia wa kwanza. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jenga madhabahu.
Amen.
Ni madhabahu gani inayokutangulia? Ni madhabahu gani inayokufuatia? Haleluya.
Amina.
Ni madhabahu gani inayokutangulia? Ni madhabahu gani inayokufuatia? Wewe binafsi, ni madhabahu gani inayokutangulia? Je, ni madhabahu ya kukataliwa? Kuna watu mmekataa madhabahu za kwenu, ndio maana na zenyewe pia zimewakataa. Kuna watu mizimu ishawakataa. Mizimu ishawakataa. Na Mungu pia nyie hamumtaki. Unatarajia utafanyikiwa? Wanadamu wanasema utakimbiza sana mwenge. Ila mimi kwa ushauri wangu, weka mahusiano yako binafsi na Mungu wa Eliya.
Amina.
Tengeneza mahusiano yako binafsi na Mungu wa Eliya.
Amen.
Wewe mwenyewe binafsi unajijua njia zako. Badilika, fanya matengenezo. Fanya matengenezo.
Amina.
Mbona Gideoni alifanya matengenezo? Akabomoa madhabahu ya baba yake. Madhabahu ya baba yake akabomoa, akachukua na ng'ombe wa baba yake, akajenga madhabahu, akamtoa na yule ng'ombe pale. Bwana Yesu asifiwe. Leo baba yako hayupo duniani, Wewe ndio mlisi, wewe ndio msaada.
Amen.
Unasema nini kinakutesa? Madhabahu ya kwenu inakutesa kwa sababu umeikataa. Inakunyang'anya chochote unachokipata, inakunyang'anya chochote unachokipata, inakunyang'anya. Nasema leo kwa jina la Yesu, vitu vyako vyote virudishwe kwa jina la Yesu. Kwa madhabahu ya utakaso, vitu vyako vyote virudishwe kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amina.
Ona sasa unazeeka, hakuna chochote ulichokifanya. Leo tarehe 28, tumeingia mwezi wa 6 sasa, kwa sisi ambao tunamalizaga mwezi kabla hujaisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umefanya nini miezi 6 ya kwanza? Umefanya nini? Ulijiwekea malengo, mwezi huu nitafanya hiki, mwezi huu nitafanya hiki, mwezi huu nitafanya hiki, mwezi huu nitafanya hiki. Umefanya nini? Huu ni mwezi wa 6, umefanya nini? Hello.
Amen.
Mbele yako kuna miezi 6 tu. Usipokaa chini ukagundua ni wapi ulipokosea, usipokaa chini ukaamua kubomoa ile madhabahu, hata mwaka uanze wewe ni wa kuugua tu. Kwanza mwaka uanze wewe ni wa kudaiwa tu. Kwanza mwaka uanze wewe ni wa kufukuzwa tu. Jenga madhabahu ambayo itakupa uimara wa maisha yako, ambayo itashika uchumi wako, itashika afya yako, itashika uzima wako.
Amina.
Sisi binafsi tumejenga madhabahu ya utakaso. Sisi binafsi tunacho kiti hapa. Yale matatizo sugu yaliyokukalia lazima yaondolewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Kazi ya hiki kiti, kazi yake ni kuondoa matatizo yote ambayo yamekukalia muda mrefu, yakaondoke kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni siku njema tena, si kwa akili zetu wala si kwa nguvu zetu, bali ni kwa rehema na huruma za Mungu. Tupo hivi si kwa sababu sisi ni wema sana, ila tupo hivi ni kwa sababu ni Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mungu wa Eliya anatupenda, ametuleta duniani kwa kazi maalumu. Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Wewe ambaye umepewa kazi, umepewa kazi gani? Unajua kazi ulionayo? Unajua kazi ulionayo? Unajua kazi ulionayo? Ulize jirani yako, unajua kazi ulionayo?
Unaijua kazi ulionayo?
Mimi sijasikia.
Unajua kazi ulionayo?
Amekujibuje?
Anajua.
Anajua.
Amen.
Wengine wanaimba tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Taji ipi? Wewe mzururaji, hata Biblia usomi. Wewe ambaye kwenu hata kujenga, hata kuwasaidia wazazi wako wasaidii. Wewe. Mimi siendi kijijini kwetu ni wachawi sana. Wewe unamwamini Mungu? Mungu wako ni mkubwa kuliko wao wachawi. Peleke Mungu, mpeleke Mungu Eliya kwenye familia yako. Nenda mweke pale, mwambie Mungu Eliya anakukaribisha kwenye malango haya. Karibu kwenye hii ardhi, utawale. Karibu usimamie hii familia. Karibu tuongoze wewe. Wewe ni Mungu unayejibu kwa moto. Haleluya.
Amen.
Ninakupenda, ndio maana nimekupa ujumbe.
Amina.
Tengeneza madhabahu.
Amen.
Jenga madhabahu.
Amina.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Madhabahu zote za kishirikina zilizopo ndani ya ukoo wetu, madhabahu zote za kiganga zilizopo ndani ya familia yetu, kwa jina la Yesu, madhabahu zote za kichawi zilizopo ndani ya familia yetu, hii siku ya leo ninazibomoa, ninazibomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Madhabahu zote za kishirikina zilizopo ndani ya ukoo wetu, madhabahu zote za kiganga zilizopo ndani ya familia yetu, kwa jina la Yesu, madhabahu zote za kichawi zilizopo ndani ya familia yetu, hii siku ya leo ninazibomoa, ninazibomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Madhabahu za umaskini, madhabahu za umasikini ninazibomoa kwa jina la Yesu.
Madhabahu zote ninazibomoa kwa jina la Yesu.
Haya, simama kwa miguu yako sasa, ubomoe hizo madhabahu. Unazijua, bomoa, bomoa madhabahu za kutokuolewa, madhabahu za madeni, bomoa, bomoa kwa jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu na uweza, jina lenye mamlaka. Kuna madhabahu kwenu kwa waga waokoki, unasema ile madhabahu na kwa hivi, huyu mtu anatuletea dini ya kigeni, sisi kwetu waga hatusali, sisi kwetu waga hatuokoki. Huyu ni nani huyu? Ndio maana wameharibu uchumi wako, wameharibu afya yako, wameharibu maisha yako. Leo bomoe wanakuharibu wewe na wanaoharibu kwa jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Madhabahu Za giza, madhabahu zote za kuzimu, madhabahu zote kwa jina la Yesu Kristo ninazibomoa, ninazibomoa. Bomoa, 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 bomoa. Wenye maiki tumieni maiki kuomba. Bomoa!
Kwa jina la Yesu.
Bomoa kwa jina la Yesu Kristo.
Madhabahu zote kubomoa madhabahu Yesu Kristo.
Bomoa! Bomoa kabisa madhabahu. Bomoa madhabahu ya kutokuolewa.
Jina la Yesu Kristo.
Bomoa madhabahu ya kuwahi kufa.
Madhabahu ya kutokubatika.
Bomoa madhabahu ya magonjwa. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Tunabomoa madhabahu zote za kuachika. Tunazibomoa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina lenye nguvu. Bomoa madhabahu hizo zote. Bomoa madhabahu, jenga madhabahu. Bomoa madhabahu, jenga madhabahu. Bomoa madhabahu, jenga madhabahu. Kwa jina lenye nguvu na uwezo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunavunja madhabahu zote, vunja kabisa kwa madhabahu, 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 wewe madhabahu, madhabahu, kwa jina la Yesu Kristo. Ninakubomoa leo, ninakubomoa leo, una nafasi kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu za mauti, madhabahu za mauti zitengenezwa juu ya ndoa yangu, juu ya familia yangu, juu ya watoto wangu, juu ya kanisa langu, juu ya watu wa Mungu, kwa jina la Yesu Kristo. Nabomoa hizo madhabahu, nazibomoa hizo madhabahu kwa jina la Yesu Kristo. Na madhabahu yoyote inayoshindana na mimi, madhabahu yoyote inayoshindana na madhabahu ya utakaso, naibomoa leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninavunja hizo madhabahu, madhabahu zote za giza ninazibomoa, ninazibomoa, ninazibomoa. Nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, damu yenye nguvu, damu yenye uwezo, damu yenye mamlaka, kwa jina la Yesu Kristo. Nashusha moto, nashusha moto, nashusha moto, nashusha moto, ninaharibu, ninasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu za kutokufanikiwa, madhabahu za kutokusonga mbele, ninazibomoa kwa jina la Yesu Kristo. Hii siku ya leo ninabomoa mipaka kwamba nisivuke, leo ninazibomoa kwa jina la Yesu Kristo. Lazima nivuke, lazima nifanikiwe, lazima nifanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Hizo madhabahu za mipaka, hizo madhabahu za mipaka kwa jina la Yesu Kristo ninazibomoa, ninazibomoa, ninazibomoa kwa jina la Yesu Kristo. Jina lenye mamlaka, jina lenye uweza, sauti ya Bwana juu yenu, enyi wachawi, enyi majini, enyi mizimu, wakuu wa anga, falme zenu, mamlaka zenu, kazi zenu zote ninaziharibu kwa jina la Yesu Kristo. Wote wote, manabii wote wa kichawi, manabii wote wa kijini, ninawachinja kwa jina la Yesu Kristo, kwa upanga wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Mungu Eliya, wote ninawaramba, ninawateketeza wote, ninawaangamiza wote kwa jina la Yesu Kristo. Achia afya yangu, achia afya zetu, achia mafanikio yetu, achia watu wa kanisa hili, achia wana utakaso, achia familia ya utakaso kwa jina la Yesu Kristo. Roho zote, mashambulizi yote kutoka kuzimu, kutoka kuzimu, ninaharibu, ninaharibu kwa jina. Haribu, haribu, haribu wewe, haribu kabisa hiyo madhabahu iliyoshika uchumi wako, hiyo madhabahu iliyoshika watoto wako, hiyo madhabahu iliyoshika pesa zako, hiyo haribu, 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 haribu. Acha kutulia wewe, omba wewe, omba wewe, omba wewe, uwe nyumbani uwe kazini, wewe omba. Biblia inasema kwamba ombeni bila kukoma, kwa jina lenye mamlaka, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninavunja, ninabomoa, ninaharibu kwa jina la Yesu Kristo. Ninavunja, ninaivunja hiyo madhabahu ya kichawi, naivunja za magonjwa, madhabahu zote za kukataliwa, madhabahu zote za kukataliwa ninazibomoa kwa jina la Yesu Kristo. Achia kibali, achia heshima, achia, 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 achia enye majini, mizimu, wakuanga, wakuagiza, falme zenu, mamlaka zenu, kazi zenu zote ninaziharibu kwa moto wa Mungu Eliya. Nashusha moto, shusha moto, shusha moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, kwa jina lenye uwezo, kwa jina lenye mamlaka, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaharibu, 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 ninaharibu hizo madhabahu za ulevi, ninaziharibu. Bomoa hizo madhabahu za ulevi kwenye familia, zibomoe leo kwa jina la Yesu Kristo. Bomoa hizo madhabahu za ukahaba, zibomoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye mamlaka. Zote Bwana juu yenu, enyi Shetani wa kuanga kwa giza yote, falme zote za giza, falme zote za kichawi, kwa jina la Yesu Kristo ninaziharibu kwa damu ya Mwana-Kondoo. Makuhani wote wa kichawi ninawachinja, chinja kabisa, chinja kabisa, chinja kabisa. Washa moto wewe, acha kutulia, acha kukaa, washa moto. Kwa jina la Yesu, jina lenye nguvu, kwa jina la Yesu, jina lenye uwezo, kwa damu ya Yesu, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Piga makofi kwa nguvu. Tukae, tukae.